Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Ijumaa, ilivyo desturi yake, Raila Odinga ameibuka na madai mapya kuhusu jeshi la Kenya. Kabla siku kumalizika, taarifa ikatoka yenye jina jipya lenye cheo cha kijeshi cha Kanali Joseph Owuoth, ikisema kwamba stakabadhi alizotoa Raila zilikuwa halisi za kijeshi, ila viongozi wa upinzani walizielewa kinyume. Jumamosi, waziri wa ulinzi ambaye si rahisi kumsikia amezungumza, Bi Raychelle Omamo, akakana stakabadhi hizo na kuyataja matamshi ya Raila na Kalonzo kuwa ya kizushi. Na kabla jua kutua Jumamosi hiyo hiyo, taarifa zikaibuka jinsi zinavyoibuka siku hizi kupitia mitandao ya jamii kwamba kulikuwa na kundi la wageni wenye hila katika boma la naibu rais la Sugoi, Uasin Gishu. Walikuwa wamemtembelea wakiwa na hila. Kilichofuata kikawa kwamba kwa hakika hawakuwa wageni wenye hila tu, ila walikuwa washambulizi walomkabili na kumjeruhi mmoja wa maafisa wa GSU wanaolinda boma hilo. Wakampokonya bunduki na kuingia kwenye ua, lakini wakakabiliwa na GSU aliyekuwa ndani, na ndiyo sinema ikaanza rasmi. Sinema hiyo imedumu kuanzia saa 6 dhuhuri Jumamosi hadi Jumapili alfajiri, na hapo jana Wakenya wakaarifiwa kwamba kumbe alikuwa ni mtu mmoja tu. Hebu niseme hivi kwamba nimetoa mtiririko wa hadithi, maana matukio hayo yanatoa taswira ya kuwa na uhusiano. Madai ya Raila, kukiri kwa kanali wa jeshi, kukanusha kwa waziri wa ulinzi, hatimaye shambulizi katika boma la pili nchini Kenya linalolindwa zaidi. Boma la kwanza ambalo hulindwa zaidi ni la kiongozi wa nchi. La pili ni la naibu wake ambaye kuambatana na katiba ya sasa ana mguu mmoja kwenye urais. Hawezi kufuta kazi wala kupewa likizo ya lazima, maana ni mshirika mkuu kwenye taasisi kuu ya urais, the Deputy President of the Republic of Kenya. Yeyote anayetembea kwa miguu akiwa amebeba upanga kwa nia ya kushambulia boma kama hilo ni jamaa anayetatizwa kwa hali tatu zifuatazo. Kwanza ni kichwa kibovu, yani mtaani huitwa mwenda wazimu. Pili ni mtu zuzu ambaye mtaani huitwa mjinga, na mwisho awe anatumiwa kwa lengo fulani. Na ndiyo Sepetuko inasema hivi kwamba tangu Ijumaa duru katika serikali na jeshi zimekuwa zikiashiria kwamba huenda matamshi ya Raila hapo Ijumaa yana uzito. Awali Sepetuko imesema kwamba Raila Odinga, licha ya udhaifu wake wa kunung'unika, mara nyingi anayoyasema kuihusu serikali na hasa yakihusu sakata na njama za hapa na pale huwa yana ukweli. Imekuwa hivyo tangu kisa cha Bunuwasi wa Artur Margaryan miaka 11 iliyopita, na hivi karibuni sakata katika huduma ya vijana kwa taifa NYS. Kauli za Raila na Kalonzo Jumamosi zilikuwa zimeanza kuzungumzwa kote kote kwenye mitaa, vijijini na hasa kwenye mitandao ya jamii. Lakini kufikia Jumamosi jioni mazungumzo yakaanza kubadilika na kuwa shaka na maswali kuhusu ni vipi mtu mmoja angeweza kufika kwenye boma la naibu rais, the Deputy President of the Republic of Kenya, na amjeruhi afisa wa GSU na kumuua mwingine. Picha zilianza kusambazwa kwenye mitandao ya jamii zikionyesha wanakijiji wawili wakiwa wamebeba nyuta na mishale wakitaka kumsaidia jirani, who is the Deputy President of the Republic of Kenya. Walinuia kuwafukuza wezi. Bila shaka uwepo wa watu hao umeisaidia Sepetuko kuona ifaavyo kisa hicho, kwamba huenda mvamizi huyo hakuwa na kichwa kibovu ama kuwa zuzu wa kijijini, ila alikuwa mhusika kwenye kisa cha lengo fulani. Kiwe kisa cha kupangwa ama la, kimerambisha mchanga taarifa za Ijumaa za Raila na Kalonzo kwamba jeshi la Kenya linaandaliwa kuhusika kwenye uchaguzi mkuu. Tangu taifa lisikie kauli za mkuu wa polisi hapo jana kwamba jamaa mmoja na upanga ametatiza kikosi cha Recce kwa saa zaidi ya 10, huku picha zikionyesha majirani wenye nyuta, taifa limesahau madai yaliyoibuliwa na Raila. Sepetuko kwa hivyo inasema nini?
Sepetuko inasema uvamizi huo ni kitendawili. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.